And leaders allied to the government have continued their onslaught against former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of continued polarization of the country. Speaking in Nyamira County, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah called on Kenyans to shun divisive politics propagated by the former deputy head of state. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot also castigated Gachagua while warning against politicking on the death of slain teacher Albert Ojwang, who died while in police custody.
Of propagating divisive narratives.
Boma ya
The fundraisers that have now been christened Empowerment Fora, the leaders say the drives are a way of disparaging the shareholder narrative that had been championed by Gachagua.
Miaka miwili na nusu hakukanyanga Nyamira hata siku moja, ama mlimuona? Nimekuja leo nimewaambie wa jamii ya Wakisii, wa kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira na mahali popote waliko Kenya, ni Wakenya kama Wakenya wengine.
Saa hii umefutwa kazi, umeanza kuongea kila mahali, sisi ni cousins, sisi ni cousins. Turudishie ile yenye ulichukua share yetu, vile ulisema hatuna share, urudishe ndio tuweze kuita sisi cousins.
In Narok County, the former DP also received a lashing where opposition was accused of playing politics with the country's security. This follows recent remarks by Gachagua accusing the government of complacency in the murder of Albert Ojwang.
Na lazima tuishi katika taifa ambalo watu wanaheshimiana. Wakati makosa imetokea kama ile ambaye bahati ambaye maneno ilitokea mbaya sana, ule kijana aliuawa katika stesheni ya Central Police. Yule yeyote ambaye atapatikana alihusika katika hiyo maneno achukuliwe hatua ya sheria.
Hawa watu ambayo wana incite vijana, tafadhali, we have competent, well resourced and professional institution in this country. Na nataka kusema ya kwamba we have faith in our institutions. Na tafadhali tusiingize siasa mambo ya security.
Laura Otieno, Citizen TV.